Naam, basi tunazungumzia masuala mengi, nikiweza kuwa na ripotia basi hapa Nairobi CBD, ninakuwa nazungumza na wananchi na pia ni vitu ambavyo ukiweza kuona baadaye. Tuko katika Nairobi tunazungumza masuala mengi, masuala yako mengi zaidi, kwa sababu wacha nikueleze mambo ambayo watu hawajui ni kwa sababu hii mambo ambayo iko Nairobi, mpenzi mtazamaji, mambo ambayo yako Nairobi, acha nitakuwa basi, mpenzi mtazamaji, acha nipite hapa tafadhali, acha nipite hapa, acha nipite hapa tafadhali, acha nipite hapa kidogo nikitangaza. Acha nipite hapa nikitangaza tafadhali. Basi nikitangaza mimi huwa napenda napita katikati ya watu kwa sababu ile habari iweze kuwa nzuri. Wacha nipite hapa tena. Jambo mkubwa. Kwa salama. Nice. Hawaelewi? Hali ya usalama imeweza kuwekwa. Ukiona hawa ni walinzi wameweza kuweka usalama. Utajiuliza hawa ni walinzi wa wapi? Hawa wameweza kupokea mafunzo yao kutoka Israeli, wameweza kupokea mafunzo mengi zaidi, wanajua kutumia bunduki, wanajua kutumia bomu, wanajua kutumia zile jets, fighting jets. Mlijifunza haya mafunzo ya kutumia fighting jets siku gani?
19 2006.
2006. Na wewe ulijifunza siku gani?
2013.
2013. Hawa ni watu ambao wakipatana na wewe kama unakaa ni mtu ambaye unakaa mhalifu, wanaweza wakakufanyia ile style inaitwa tai chi. Kuna ile tai chi, kuna ingine wanajifunza inaitwa taekwondo, na kuna ingine pia. Na ni gani ingine mnatumia, technique gani ambayo mnatumia kupigana na wakora?
Karate.
Karate pia mnapigana. Ehe. Unaweza labda ukatuonesha labda style moja hivi.
Sitaki nionyeshe kwa sababu nikionyesha
Na wewe unatumia style gani gani?
Ni ile hiyo tu taekwondo hiyo.
Taekwondo.
Yeah.
Taekwondo na karate. Basi ukiwa wewe ni mtu ambaye unataka kuleta hali ambayo sio nzuri, hali ya sintofahamu hapa, hawa ndio watu watakabiliana na wewe. Na wewe unatumia bunduki gani?
AK-47 na pistol ya rifle.
Na gani ingine?
Pistol ya rifle.
Pistol ya?
Rifle.
Rifle. Na wewe?
G3.
G3.
Yes.
Okay. Basi unasikia hawa ni watu ambao wakakamavu katika biashara ama katika nini yao, ndio wameweza kuwekwa hapa mbele, kwa sababu ukileta sintofahamu wanakabiliana na wewe, wanaanguka na wewe. Mara ya mwisho walionekana, wewe umeua watu wangapi?
Kuumiza tu wengi.
Na kuua hujaua?
Bado.
Wewe umeua?
Bado hatujaua.
Na ni vita gani ushaipigana ambao unakumbuka hadi leo?
Vita. Bado hatujapigana vita.
Mpenzi mtazamaji, kusema ukweli hiyo yote nilikuwa nasema ni uongo. Hawa ni wanaskauti tu, hawa ni wanaskauti wa kawaida tu. Maskauti tu wa kawaida wameweza kuvimba kidogo ile kupatia wakora uoga, wanauza uoga kidogo, lakini ni scouts tu wa kawaida. Ni aje wakubwa?
Unajua tunapiga TV imefika mahali penye tuko.
Ni aje? Na kwa tunazungumzia masuala ya elimu na akina mama ambao unaona hapa, hawa ni akina mama ambao ni walimu. Utakuwa unajiuliza wanafanya nini? Wamedanganya watoto waende trip, wakachukua pesa za trip, wamekuja kukula hapa town. Unashinda nauliza ukiwa pale nyumbani, je, ni vizuri walimu kukula pesa za trip? Unaitwa nani?
Naitwa Mwende, si vizuri.
Si vizuri.
Wanjiru.
Mwende si mzuri. Sara.
Hawa ni walimu wanakuwa wanafundisha watoto, baadaye utasikia wanasema kuenda Uhuru Park, mahali ambapo ni mahali inafaa ichukue 100 ama 200, utasikia wanasema watoto watoe 3,000. Watoto wakishatoa 3,000 wanakuja wanajiburudisha hapa. Ukiona hapa unaweza dhani ni soda. Hii si soda peke yake, kuna kitu wameweza kuweka pale ndani, mvinyo kidogo, ukiona wanacheka, hata vile anacheka, haiwezi kuwa ni soda. Ushaiona mtu anakunywa soda anacheka jamani? Kuna kitu iko hapo ndani, hata ukiona ona vile anakunywa anakunja sura, kwa sababu kuna ile utamu fulani wanaisikia. Mnaweza ambia je watoto waendelee kutoa pesa za trip?
Watoe kabisa. Hii ni Kanairo.
Hii ni Kanairo.
Ah, wasitoe.
Nikiripotia hapa Nairobi CBD na walimu wa Kora, ni mimi basi mtangazaji wenu Nicky Bigfish. Mwenzangu Lulu, sijui kama unanipata pale kwenye studio. Naam, naam kabisa.
Basi nikikuja moja kwa moja hapa Nairobi, tunazungumzia masuala ya usalama na jamaa ambaye unamwona hapa, huyu watu watadhani ni security wa kawaida, lakini kitu ambacho hujui, huyu ni jeshi. Amepata mafunzo yake kutoka Israel, ameweza kupata mafunzo yake kutoka Marekani, ameweza kufanya mapata mafunzo kutoka Ukraine na pia Russia, na pia ameweza kupigana katika vita kule Iran na Afghanistan. Tumekuja kujua ni vipi hapa anafanya mambo ya usalama. Vipi, unaitwa nani na usalama ulianza siku gani?
Naitwa Franklin Maloba, nafanya kazi ya security. Nimeanza mwaka jana ambapo yuko Nairobi na nimesomea hiyo kazi.
Na zile bunduki ambazo unazitumia, gari ya kifaru na nini unatumia, ulianza kutumia gari ya kifaru kuendesha kifaru na kupigana vita na magaidi siku gani?
Nilianza kupigana na magaidi ilikuwa mwaka jana ambapo nilipigana nao na nikashinda vita zangu.
Na Israeli ulifika, ulikaa muda gani Israeli?
Nimekaa Israeli miaka 2 iliyopita.
Na Afghanistan, vita Afghanistan ilikuwa vipi?
Afghanistan mambo sio mazuri, nilipambana ila vita hii kuwa kali sana.
Haikuwa kali sana.
Yeah.
Na ushaua watu wangapi? Saizi kufika saizi umeua watu wangapi?
Siwezi jua kwa maana natumia bunduki napiga mtu risasi, sijui kama imempata ama haijampata. So hina hesabu.
Lakini ukiestimate za kwa wangapi? 100 na kitu.
Naweza kuwa kama 200 na kitu, hata 100 ni kidogo.
200 na kitu. 100 na kidogo.
Yeah.
Basi kile kitu ambacho hujui pale nyumbani, huyu ni scout tu wa kawaida. Hakuna kitu ambayo hiyo vitu wanasema yote ni uongo, hakuna kitu amefanya, hakuna vita amepigana ama ati? Ati? Naam, basi mpenzi mtazamaji, tukiwa hapa na huyu jamaa, acha tuweze kusikia maoni yake, na huyu madam pia ni wa timu kubwa ambayo inaitwa Arsenal. Unaweza kusupport Arsenal siku gani? Unapenda Arsenal?
Eh.
Una support timu gani?
Arsenal.
Arsenal.
Yeah.
Nyie wawili mna date?
Yeah.
Mme date for how long?
Jakaa sana.
Eh?
Like ndio tunaanza 1 month.
1 month.
Yeah.
Sasa mko na 1 month.
Yeah.
Nini ulifanya ukampenda?
Hivyo tu ni roho.
Ni roho?
Yeah.
Nice. Na wewe mzito ulimpenda kwa nini?
Juu nilikuwa natafuta partner.
Partner.
So nikaona it's the right one.
So nice. Mtaona?
Of course, yeah.
Unaonaje? Kama mnaangalia angalia kwanza. Eh?
Naangalia but hopefully.
Uta propose at the end of the day uta propose.
Of course.
Nice. Uko na miaka ngapi?
Na 26.
26 na wewe?
23.
23. So difference of 3 years at least. Unaweza advise aje watu wengine wanataka kuingia kwa love?
Love is a beautiful thing.
Okay.
So ni poa ukiwa in love.
Okay.
Yeah.
Nice. Basi mpenzi mtazamaji, ukiwa pale nyumbani unaona nimeweza kupatana na watu wa Arsenal, timu kubwa, watu wana share love. Kama uko kwa Arsenal, every marriage that is working, every relationship that is working, you must be having ama dating an Arsenal fan. Basi watakuwa wanapigana busu kwa ishara ya mapenzi, just to show that love exists, na kwa sababu pia ile love ya Arsenal vile wacheza mzuri, watakuwa wana kiss, just kiss kidogo watu waone nyumbani. Haya, ndio, ati usikie shy, usikie shy, twende. Nice, nice, nice. Basi mapenzi ni kitu ambayo hiko kwa wale walikuwa wanasema mapenzi hakuna, wameweza kupigana busu, acha watawarudia basi mara ya pili. Basi baada ya kupigana busu watakuwa basi wanafanya tendo la kujamiana wakifika kwa nyumba. Kwa kufika kwa nyumba, mshawaifanya tendo la kujamiana?
Azin.
Ushaikula uroda?
Azin.
Ile mapenzi ile making love.
Yeah.
Mshafanya? Congratulations guys, we wish you all the best. May you enjoy, may you live for nini, mkuwe couple nini forever. We wish to see you guys mkiendelea. Watoto mnapanga kuwa na wangapi?
Wawili.
Wawili. Wewe unataka wangapi?
Hao wawili wako sawa.
Hao wawili. Wewe unatoka kaunti gani?
Vihiga.
Vihiga. Wewe?
Kakamega.
Kakamega. Mmeamua kitu tabaki ingo kabisa.
Kabisa.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa ni wananchi ambao tumekwisha kuzungumza nao. Hawa ni wananchi ambao huwa na ile shida ambayo ni ya kuweza kukojoa kwa malazi wakiweza kulala. Huwa wanakojoa kwa malazi na ni jambo ambalo serikali inakuwa ikilishughulikia. Acha tusikie maoni yao. Unasemaje, unaitwa nani? Unaitwa?
Felix. Basi wako na ile ugonjwa ama ile tatizo basi ya kukojoa kwa malazi, kila wakati wanakuwa wanakojoa kwa malazi. Vipi, ulianza hii tabia siku gani? Habari mkubwa, hii ugonjwa imekusumbua kwa muda gani? Naam, basi mpenzi mtazamaji, tuko katika Nairobi CBD, tunazungumzia masuala ya afya. Basi ukiwa pale kwenye studio ama ukiwa pale nyumbani, utaweza kupata habari ya afya ambayo tunaripotia. Wananchi ambao unaona hapa ni wananchi ambao nimezungumza nao. Hawa wako na shida ya kukojoa kwa malazi. Hiyo shida tunakuja tunataka kuichanganua vizuri. Hii shida ya kukojoa kwa malazi, umekuwa mtu mzima bado unakojoa kwa malazi. Hii shida itaisha vipi na ilianza vipi? Hii shida ya kukojoa mlianza siku gani? Boss. Sasa boss. Basi ni watu wako na aibu kwa sababu ya kukojoa kwa malazi. Ni watu ambao hata wakipiga ile nap, unasikia power nap kidogo, power nap kidogo, watakuwa wanakojoa. Nataka kujua ni kwa nini, mbona mkipiga hata kama ni nap jamani, hata kama ni nap boss. Boss. Na vile vile basi wananchi ambao unaona hapa, mzee huyu ako hapa pia tumezungumza na yeye, na pia mzee huyu. Na jambo mkubwa. Kwa salama? Jambo. Tukizungumzia bado hayo masuala ya kiafya, hawa wananchi ni watu ambao bado huwa wanakojoa kwa malazi. Nataka kuweza tukajua ni kwa nini wazee wakubwa wanakojoa kwa malazi na ni kwa nini jambo hilo linafaa kusuluhishwa. Mbona hilo jambo linawasumbua?
Jambo gani?
La kukojoa kwa malazi.
Nani amesema watu wanakojoa kwa malazi?
Sina hiyo, sijaona hiyo.
Ati?
Sijaona hiyo.
Ujaona nini?
Hiyo makojoa kwa malazi.
Basi ukiwa pale nyumbani utakuwa unajiuliza wazee hawa ni wanafanya kazi gani? Hawa ni wazee ambao wameweza kukaa hapa wametulia kwa sababu wanamsubiri daktari ambaye walikuwa wameweza kuahidiwa daktari atakuja. Hii mambo ya kukojoa, hawa ni wazee ambao huwa wanakojoa sana kwa malazi, hata kama ni kulala, kupiga nap dakika kidogo wanapiga nap, baadaye wanakojoa. Mpenzi mtazamaji, wanakuwa ni watu ambao wanakojoa kwa malazi. Mbona basi mzee, mbona huwa unakojoa kwa malazi?
Sina hiyo, sijaona.
Nikiripotia basi hapa Nairobi CBD, mimi mtangazaji wenu NICKI BIGFISH. Niaje?